Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ikiwa leo ni siku kubwa kwa wapendanao duniani ambapo tunafahamu siku hii huadhimishwa kila tarehe 14 ya mwezi wa pili ya kila mwaka. Harmonize ameweza kufanya jambo kubwa kwa mwanadada Wema Sepetu ambapo siku hii ya leo ameweza kumzawadia gari aina ya Range Rover nyeusi inayotajwa kufikia thamani za Kitanzania shilingi milioni 180. Sasa watu wengi walikuwa wakijiuliza ni kwa nini Harmonize ameweza kufanya kitendo hicho cha kuweza kumpa gari la kifahari mwanadada Wema Sepetu ambaye tunafahamu yuko katika mahusiano na Whozu. Harmonize ameweza kufunguka mengi na kudai kwamba miongoni mwa wasanii ambao walikuwa akiwafuatilia wakati yuko mdogo ni pamoja na mwanadada Wema Sepetu, na amekuwa katika damu yake na amekuwa akimfuatilia na kumpenda kwa ukaribu, na akadai kwamba sababu ya kumpa zawadi hiyo ni kutokana na upendo ambao walikuwa nao tangia zamani mpaka leo hii ambao yuko nao, na akasema kwamba Wema Sepetu amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ni maarufu, lakini amekuwa hawajidai wala hawalingi pindi wanapokutana na watu kawaida. Sasa swala hili limeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii ambapo leo hii Wema Sepetu ameweza kumshukuru Harmonize ambapo amepelekea kuweza kufanya kitendo ambacho wengi kimeweza kuwashangaza. Sasa Wema Sepetu baada ya kupewa gari hilo na Harmonize ameweza kufunguka mazito na kudai kwamba amekubali zawadi hiyo kutokana na kwamba anaamini Harmonize ameweza kuitoa kwa amani, lakini pia kwa roho moja kutokana na kwamba ameweza kuappreciate kazi zake za kisanaa ambazo alikuwa akizifanya kipindi cha nyuma ambazo ziliweza kuchangia katika kukuza sanaa ya uigizaji hapa nchini Tanzania au filamu, lakini pia sanaa kwa ujumla. Sasa swala hili alikuishia hapo. Wema Sepetu akadai kwamba kutokana na zawadi hii basi anaahidi kumsupport Harmonize katika kazi yake ya kimuziki ili aweze kusonga mbele na ataweza kukusanya mashabiki ili waweze kuendelea kumfuatilia na kumsupport kila siku katika kazi zake atakazokuwa akizifanya. Sasa swala hili pia limeweza kuibua nyayo kwa mashabiki wengine wakawa wanadai kwamba huenda Harmonize akawa yuko katika mahusiano na Wema Sepetu kutokana na kwamba sasa hivi tunafahamu penzi lake pamoja na Kajala limeshaweza kuvunjika na ameweza kutoa nyimbo inaitwa Single Again, lakini wengine wakawa wanadai kwamba Harmonize pamoja na Wema Sepetu wako kwenye mahusiano ya chini chini ambapo huenda siku za hivi karibuni wakaweza kuyatangaza kutokana na kwamba gari hili limeweza kutolewa kama zawadi ya kimahusiano, lakini si kama kile ambacho ameweza kusema kwamba ni siku ya wapendanao, lakini pia ni kwamba amekuwa akimsupport na akiwa alikuwa anapenda kazi zake tangia mdogo, na ndio maana imempelekea au kumsukuma kumpatia gari hilo kama zawadi au shukrani ya yeye kuweza kuendelea kudumu katika tasnia ya filamu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.